Mzee Misheto, ungetupatia wimbo mmoja na praise team wakati watu wanaingia ili kupawe na utulivu. Tunaitaka kwa watoto pawe na utulivu, watu wazima waingie na viti vyao, kuwe na utulivu, alafu tuanze. Asibaki yeyote nje. Kuna watu bado wako nje na waona huko, lakini wote waingie ndani.
Namba 125, kitabu kidogo. Tutaimba wimbo namba 125, kitabu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Tutasoma fungu kuanzia lile la 17 mpaka fungu la 23. Waefeso 4:17 mpaka 23. Tafadhali kila mmoja afungue Biblia yake ulionayo, fungua fungua ili tusome kwa pamoja. Waefeso sura ya 4:17 mpaka lile fungu la 23. Ukiangalia Biblia yako inaanza fungu la 17 na kusema maneno haya: basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa ganzi, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Katika mwaka 2024, wapendwa, Mungu ametupitisha mapito tofauti tofauti, na kila mmoja anaweza akawa shahidi ya vile Mungu ambavyo ametuvusha. Kuna waliokuwa wagonjwa, lakini Mungu amewavusha salama. Kuna waliokuwa wamelazwa vitandani na wengine nawafahamu hata sasa hivi hatuko nao hapa kwa sababu ya changamoto ya afya yao kwa muda huu mrefu. Wengine wamekutwa na matukio ya huzuni, lakini wengine ya furaha pia. Lakini Mungu amekuwa mwema sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mwema sana kwetu hata siku hii ya leo. Paulo anaandika, anasema basi sasa, anasema tusienende tena kama wa mataifa wanavyoenenda. Ni kazi ngumu kidogo kumwambia mtu asienende kama watu wa mazingira yanayomzunguka. Wanasema ni rahisi kukopi kuendana na mazingira. Wanasaikolojia wanatumia neno ile lile linalosema ni mob psychology, kwamba tumejizoeza kwamba sisi katika society yetu, jamii yetu, mazingira yetu tumezoea kufanya hivi, na basi kwa sababu jamii imezoea kufanya hivyo, ni rahisi kuhalalisha kwamba hicho kinachofanyika na jamii hiyo husika kwamba kinaweza kikawa ni kitu halali. Anasema changamoto kubwa kwa mataifa, anasema moja, wamefanya mioyo yao kuwa migumu na akili zao zimekufa ganzi, kiasi cha kwamba hata yale yasiyofaa, yale mabaya na ya hatari, ubongo ukishakufa ganzi, mtu hawazi wala hawezi kuyachambua tena, anaona ni kawaida ya maisha ya kila siku. Labda nisome kitu kingine hapa. Angalia fungu la 19, anasema ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutumaini. Fungu la 20, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. 21, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Anasema sasa mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Fungu la 23, na mfanywe wapya katika roho na nia zetu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utukufu wa kweli. Anasema basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Muwe na hasira ila msifanye nini? Msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira Na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyo Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tusimame. Watatu watatu tugawanyike, ili tuwe na utulivu na hawa watoto. Ni vizuri hawa watoto waende kwa wazazi wao. Kila mzazi akae na mwanae tunapoingia kwenye kipindi kifupi cha maombi. Kila mzazi akae na mwanae. Watoto, kila mmoja aende kwa mzazi wake haraka. Mtafute baba alipo, dada alipo, mama alipo, kimbia kwake. Wazazi, angalia mwanao alipo. Eli Ethan, nenda kwa mama kule. Msiende nje, muende kwa wazazi huko. Mwaka 2025 unatamani mambo mapya. Je, ungeliyatamani mambo gani? Sasa kwa dakika kama 5 mpaka 7, ninyi mliosimama hao watatu watatu mtaongea na kubadilishana mawazo. Kuna mambo ambayo ni binafsi, ni ya mtu binafsi ambayo hauwezi kushare na mwingine. Hayo unaweza ukabaki nayo wewe. Lakini kuna mambo ambayo unaweza ukawa unasema ninatamani nguvu ya Mungu ifanye kazi, na hata ninaposhare na mwingine tukiingia kuyaombea kwa pamoja, bado Mungu ataonekana kwa utukufu wa jina lake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mambo unayotaka Mungu ayavue kutoka kwenye maisha yako, yale unayoweza kushare na mwenzako na mkayaomba kwamba 1, 2, 3, hayo ndio muongee. Alafu unatamani mambo gani mapya Mungu ayafanye kwenye maisha yenu, kwenye maisha yako mwaka huu, hayo yote tuyaongee. Alafu baada ya hapo tukimaliza kuyaongea, badala ya dakika kama niseme kama 5, nitasimama hapa, alafu ndipo tutaanza kuomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia wimbo ujua muda wa kujadiliana umeisha. Tunaingia kufanya nini sasa? Kuomba. Dakika 5 zinatosha kuongea ili kila mmoja atafakari kwa kina na aseme. Tunaweza tukarudi kukaa ili tuongee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Tumekuja mbele zako tukieleza mambo ambayo tunatamani yatokee mapya mwaka huu katika maisha yetu. Yako mengine yaliyotupata ambayo hatutamani mwaka huu yaendelee kutokea tena. Katika kuomba kwetu, kila mmoja alipoinua sauti yake kwako Bwana, sikiliza, kwa sababu haya ndiyo mahitaji yetu mbele zako. Kwa kuwa leo umetupa neema ya kuomba hivi, basi kila aliyeomba apitie uzoefu wa ushuhuda kwamba Bwana husikia na Bwana hutenda, na katika yale tuliyoyainua kwako umesikia na kutenda. Endelea kutubariki katika vipindi vitakavyokuwa vikiendelea sasa. Nimeomba haya ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Amina. Mungu na wabariki sana. Mzee Bishop, sasa karibu.